Mkakumbuka tu Monday asubuhi tip. Umeingia wapi? Hapo wenyewe. Hapo wenyewe mko set. So contractor ako hapa. Na unajua kila mahali kuna mpangilio, sio? Kwa sababu wakati hii site ilianza, kulikuwa na utaratibu ambao ilianza, watu wakachukuliwa, kazi ikafika mahali imefika. Sasa vile pia rais ametoa mwelekeo, pia lazima kuwe na mpangilio. Ndio sasa contractor atatuelezea mpangilio vile itakaa na vile kutaenda. Sawa sawa. Kuna kitu moja nataka nielezee. Sisi saa zingine kama wanasiasa ama kama viongozi tunaweza kuja mahali tuseme kuanzia leo hao watu wafaa wakue. Mimi nimetoa mwelekeo, lakini kuna mpangilio ambao sasa yule ambaye anashughulika na hapo kurana hapo kila wakati, sasa lazima tuelezee mpangilio wake inaenda namna gani na kutaenda aje. Lakini cha msingi ni kwamba kila mtu mwenye alirauka asubuhi akaacha joto kwa nyumba yake, akakuja kwa baridi na psyche na kila kitu, afanye nini? Apangwe, si ndio? Ndio mtu ajue mimi nimeingia hapa, nakuja kazi, tafanya hivi, tafanya vile, baada ya wiki, baada ya siku kadhaa nipate kaunga kangu, watoto wangu pia wakule. Sawa sawa. Kwa hivyo tutasikiza huyu kiongozi hapa vile anatuelezea, alafu tukubaliane vile tutapangana, vile tutasonga mbele. Lakini tumemwambia tutapatia priority wale ambao walikuwa kwa wapi hapa. Sasa hizi watu wanapiga piga masimu. Nini umeita watu? Eh? Sasa watu wapiga piga, niko sijui nikoenda sijui mahali fulani, nimekimbia wapi, niandikieni jina. Sisi tumesema wale ambao walikuwa hapa. Sababu sasa nyinyi mlikuwa shughuli ya kufanya. Lakini mkasacrifice mkasema acha mkuje wapi? Hapa. Kwa hivyo wale ambao wako hapa, data yao itachukuliwa kama ni majina, tujue mpango utapangwa namna gani iende. Na mimi kama mtumishi wenyu, ile guarantee ambayo utapatia ni kwamba whatever utakubaliana hapa itafanyika. Kwa hivyo acha tusikie kiongozi hapa na mwenzake hapa vile watuelekeza polepole, tukubaliane afu tusonge mbele. Karibu.
Naomba mrudi tu pande hii.
Kidogo ndo musikie.
Habari zenu.
Nishachoka na kaa tu, usijali, kaa tu.
Naona asubuhi tuliongea ongea. Ni ukweli. Na before mheshimiwa akuje tulikuwa tumeelezea mpango vile tutaweka. Na pia rais alisema hatuwezi enda against rais, na pia kuna mipangilio. Lazima vile amesema tuangalie, kwa sababu hii kazi vile ameipanga ni especially sana sana youth wapate kazi na wamama, hata si pia wababa pia. Kila mtu pate amepata kitu. Na pia kuna mpangilio. Unaweza ambiwa uweke watu karibu watu kama 100, lakini in the reality uangalie tu vizuri, mimi ndio niko ground. Hapa unahitaji watu kama 120 na nimeambia 200. Hao 80 nikiweka watafanya wapi? Lazima niangalie hiyo. Hapa kuna kazi ya kabro. Na kazi ya kabro ilichukua watu wengi sana. Sasa hii ningekuwa nimeanza kazi ya kabro, nyinyi nyote mngekuwa kazi. Hizi channels za road caps, hizi unaona refu refu. Lazima zijengwe ndio kabro isikuje watu waingie kazi. Na ikiwa fundi hajaanza, kwa sababu kuna levels tunaweka hapa. Tukishamaliza hizo levels, mafundi wajenge ikuwe ready. Hii dust yote itandazwe, ikishamaliza kutandazwa watu waingie kazi. Kwa leo kama ingekuwa imefanyika tungefanya. Lakini unajua kila kazi kuna step. Hatungefanya hizi road caps na ikiwa roller haijakanyanga. Tukiweka hivyo roller ikanyanga, hizi mawe zitastuka. Na hiyo kazi itakuwa mbaya, na lazima pia contractor angalia kazi yake ikuwe mzuri. Na ikiwa mzuri wa contractor, hata pia nyinyi kwa wananchi, hii stage mkitumia, mtakuwa mnasema yenyewe kazi yetu ilifanyika vizuri na mnaitumia vizuri. Tumeongea mambo ya rotational. Rotational, mimi kama mtu technical niko hapa. Nataka tu mnielewe vizuri. Niko na watu 20, nafanya kazi na wao hapa, si ndio? Nikuje ning'oe hao watu wote 20, niweke watu wengine wageni. Shida itakuwa wapi? Nataka mtu ambaye ana reason aniambie. Sitaki mtu ambaye anaongea tu kwa sababu anataka apate kazi. Nataka mniambie itatokea nini.
Itakuwa mbaya.
Niambie tu, niambie tu. Watu 20 nimetoa wote, nimeweka wengine 20.
Kazi itaharibika juu
Itaharibikia wapi? Nataka mtu ajibu tu kwa ukweli.
hao wengine watajua vile kazi ilikuwa inaendelea na ni wageni na wale walikuwa wameshaanza.
Tunaelewana? Mimi nataka tuelewane. Mtu usiwe na roho mbaya. Ongea tu vizuri, najua kila mtu ako na shida na lazima tusaidiane. Kwa hivyo chenye mimi nimeelezea mheshimiwa na Mwanaisha. Nimewambia ikiwa Monday ikifika, kuna watu nimeweka hapa karibu watu 22. Si walikuwa 22? Wala mkono. Na waomba sitaweka wote 22.
Hawa ni watu wa mkono. Hapa niko na watu wengi sana. Lakini hawa watu nitapunguza niweke halfway kulingana na vile majina umeandika pale. Kwa hivyo nachukua watu karibu 20, niseme hawa watu 10 ndio wataingia, hao wengine wakuje next week. Tuelewane hivyo. Na tukizunguka hivyo kila mtu atapata kazi na hakuna mtu ataumia. Mimi najua nyinyi wazazi mnataka school fees, shida ya chakula iko na shida ya kila kitu iko.
Niko na swali.
Uliza.
Sasa kwa Monday ni watu kwa hao watu 21 ndo watu watatolewa kwa watu 21 ama ni kwa mpaka mafundi? Kama kuna fundi hapa amekuja kazi kama fundi, kuna labda mtu wa kupiga mawe ako hapa, si watu wa mkono peke yake tuko hapa.
Hiyo ni mzuri.
Kuna fundi, kuna mtu wa kupiga mawe.
Hiyo ni swali mzuri umeuliza. Hiyo ni swali mzuri. Hii mawe kupanga hapa, si kama umeelewa kama vile utapanga mawe sio ile vile mawe inapangwa hapa. Hapa kuna watu wageni nimeweka hapa. Lakini ni wale mnasema huko nje ni expert, lakini wakikuja hapa ndani ni wageni kwa hiyo kazi. Naelewa? Kwa hivyo ikiwa ni fundi, fundi sitatoa, sitaki nikudanganye. Kwa sababu nikitoa nianze kufunza mtu mwingine, hao watu imeteka karibu 2 months ni watu train vile ya mawe inapangwa. Kwa sababu ni hii community hapa Bonde na sitaki watu wa kutoka mbali, hata ikiwa ni wa kutoka Kaptembwa, watu wako Nakuru. Na hii project ni ya Nakuru. Hata ikiwa ni ya Bonde, lakini na consider sana sana watu wa Bonde wapate kwa sababu iko Bonde. Hiyo wanga naangalianga sana. Hata sasa niita watu wa Bonde hapa, utashangaa ni karibu 3 quarter ya watu.
Kwa hivyo mafundi wasikuje Monday.
Mafundi hao sitaki niwaambie, niwadanganye kwa sababu nimeweka mafundi hapa karibu last week 30. Last week ndio nimjue mimi nakuanga very much.
Na watu wa kupiga mawe pia wasikuje.
Si tuende pole pole tafadhali.
Nimesema hivi.
Acha explain how tukiwa maswali.
Saturday mafundi hao watu wanasema mafundi niliwasimamisha kazi wote. Hawakulipwa hiyo siku. Walishinda hapa side the whole day. Nani alikuwa kazi last week hapa? Nianza ongea kweli?
Yeah.
Ama fundi wote hao wanapata hiyo pesa 600. Hiyo siku ya Saturday walifanya kazi mbaya hiyo area yote, wote nikawafuta kazi hiyo siku. Hawakufanya kazi. Walishinda hapo wakikaa hapo ngoja pesa yao wakapewa jioni. Kwa sababu huyo mtu nimekaa naye hapa na kuna huyo mgeni wamekuja wameingia na wamefanya kazi mbaya.
Mbaya.
Na hiyo kazi ikisemekana irudiwe, pesa itatoka wapi? Nitaambiwa wewe foreman, wewe ndio umefail. Na kwa sababu nilikuwa nataka wajue ukweli. Wafanya kazi mbaya, nikaona wacha, kwa sababu nishawa explainia, nishakaa nao hapo mpaka nikafanya kazi na mikono yangu mimi nikiwafunza. Lakini unajua pia kuna watu wengine sio kama ni kiburi ama ni nini, mtu ni kama amezoea ama ni kama amechoka ama ametosheka, pengine hawezi elewa. Sasa ndio waliniexplainia wakaniambia hao watu wageni waliingia, walianza kazi kufanya kazi haraka haraka na ni kazi mbaya, wakaona wao wa kitambo wameshindwa. Kwa hivyo hata wao wakaanza kufanya kazi mbaya. Sasa mtu ange maintain tu kazi mzuri, niangalie nipate ni mzuri, singekuwa na shida. Kwa hivyo mambo ya mafundi hao sitatoa, sitaki nikudanganye. Ni watu wa mkono tu ndio nita rotate. Na ni nusu ya wale wako. Hao watabaki ile wiki nyingine, wale ambao walikuwa hii wiki na walibaki, wengine wakitoka, hao nao watatoka, wengine wageni waingi. Kwa sababu hao wageni wameingia watakuwa wamezoea, wataonyesha wengine vile wanae. Swali lingine.
Sasa Monday watu wa mkono tu ndo wakuje. Kwa hivyo tuandike majina.
Wewe unaenda shule, mimi naona kijana mdogo.
Sinasema sasa tuandike jina.
Haya sasa.
Iko idadi ya watu ngapi?
Sasa tuache
Tusikuje wengi.
Hata punda ingekuja lakini nakuja nani alikuwa afanya kazi
si watu wameelewa? Tusonge
Tusikuje tena wengi
vibaya.
mbele sasa, si ndio?
tung'ang'anie.
Sasa tusonge mbele na contractor ako hapa.
Ng'ang'ania tena wengi.
Sasa kile tutafanya kwanza tujue, mimi ningeomba hivi contractor, nimekuambia uko ndani, wale ambao wamekuja hapa, kama ni hiyo Monday mmekubaliana, tuchukue data yao. Hao wapatiwe first priority.
We have taken already.
Tumechukua data yao. Kila mtu ameandikwa majina hapa na namba ya simu ile ambayo inafanya kazi.
Hapana. Tuandikwa sisi wote.
Amjaandika?
Ingawa na sisi ndio tuko hapa.
Nani hajaandikwa?
Na wale watu namba wanaandika.
Sisi tuko hapa na tungeandikwa.
Nani hajaandikwa?